Awali sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Naanza na Rai, nguvu ya hoja, gazeti hili ambalo linaandika katika mtindo wa makala. Gazeti hili habari kubwa kabisa linaandika hujuma bandarini, shehena ya magari yanayokwenda DRC kuanzia Januari 2015 mpaka Januari 2016 imepungua kwa asilimia 50, huku shehena ya mizigo inayokwenda Zambia ikipungua kwa asilimia 46. Lakini juzi Kamishna Jenerali amesema pamoja na kupungua kwa mizigo hiyo bado mamlaka ya bandari Tanzania inakusanya mapato ya kutosha sana. Haya, Magufuli aitenga CCM, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Majira lenyewe linaandika Magufuli akosha Waislamu nchini, atangaza kurejesha mali zao zilizoporwa na wajanja, awapiga kijembe wanalalamika kuishiwa fedha mifukoni mwao. Mwenyekiti Bavicha ahojiwa polisi ni kwa kauli ya kutaka kuzuia mkutano wa kumkabidhi JPM wenyekiti CCM. Mtanzania lenyewe linaandika JPM anusa jipu taasisi za dini. Haya, wauza shisha wasalimu amri. Uhuru linaandika nitakomboa mali za Waislamu ni kauli yake JPM, adai viongozi wa dini chanzo cha migogoro, awaonya kuingia mikataba kwa maslahi binafsi. Kigogo mwingine atiwa mbaroni Arusha, hilo ni sakata hilo la yale mambo ya mashine za FDs. Hakuna uchaguzi mkuu Zanzibar ni kauli yake Dr. Shein, asema wanaotabiri serikali ya umoja wanaota ndoto. Dr. Shein Zanzibar Leo inaandika uchaguzi ya Dr. Shein uchaguzi 2020, yani kwa maana hakuna uchaguzi mwingine. Asema hakuna mseto wala mpito. Magufuli kurejesha mali za Waislamu zilizoporwa. Jambo Leo linaandika mali za Waislamu lazima zirudishwe ni kauli yake JPM. Haya, matrafiki ndiyo mbao za majeneza ni kauli ya boda boda. Nipashe, Magufuli ahidi kusaidia kurudisha mali za Waislamu. Haya, mmiliki wa City Boy afunguka ajali ya mabasi ndugu Singida. Raia Tanzania, vigogo wengine wanaswa da. Yupo mwenye asili ya Somalia anayemiliki hoteli kubwa. Haya, afya ya Askofu Gwajima yatetereka, augua hafla nje ya nchi na kulazwa kwa matibabu. Haiba ya maliasili shakani. Habari Leo linaandika Magufuli atoa ahadi nzito kwa Waislamu, pia ataka wadumishe mafundisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya, Shein akemea choko choko Zanzibar. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Mkono aidai serikali mabilioni, yenyewe yamdai bilioni 1 yamfungia ofisi. JPM ashtakiwa kaburini kwa Mwalimu Nyerere. Daily News inaandika Rais John Magufuli amezihakikishia taasisi za kidini za Kikristo na Kiislamu kwamba atazisaidia kisheria kurejesha mali zake zote zilizokodishwa ama kuuzwa na kwa wawekezaji kiujanja ujanja. Haya, hapa kuna habari nyingine inasema mradi wa kiwanda cha mbolea wenye thamani ya shilingi trilioni 3.8 unatarajiwa kuanza Desemba mwaka huu uko Kilamko, wilaya ya Kilwa Masoko, mkoani Lindi. Haya, chini kabisa pale kuna mpango wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA wa kupeleka maafisa wake katika ngazi ya mitaa. Lengo ni kuhakikisha kodi inakusanywa inavyostahiki. The Guardian linaandika katiba mpya kukamilika kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 ni kauli ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jaji mstaafu Damian Lubuva. Haya, wavivu watolewa uvivu na Rais Magufuli jana, yo amewapa makavu live. Asiyefanya kazi na asile, ufanye kazi basi hakuna malipo. Haya, michezo. Tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. Linaandika kamati ya Olimpiki Tanzania yataja kikosi kitakachoiwakilisha Tanzania katika michuano ya Olimpiki ya Rio de Janeiro. Pichani ni katibu mkuu wa TOC, ni kamati ya Olimpiki Tanzania Philbert Bayi alipokuwa akitangaza majina hayo. Haya, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 19 ya mchezo wa cricket yaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya michuano ya Afrika ya divisheni ya kwanza inayotarajiwa kufanyika nchini Afrika Kusini kuanzia Septemba 12 mpaka 18 mwaka huu. The Guardian ni Daily News sasa.
Daily News inaandika kamati ya Olympic Tanzania kupeleka wanamichezo 7 katika michuano hiyo ya Rio de Janeiro. Haya, timu ya Jeshi Stars ya mpira wa wavu yashika hatamu ya uongozi katika ligi ya mchezo huo ya mkoa wa Dar es Salaam inayoendelea. Messi ahukumiwa kwenda jela huko Pistorius naye akipigwa mvua 6 jela. Tanzania Daima, timu ya Tanzania Olympic hadharani tumeona katika magazeti yaliyotangulia. Haya, Habari Leo na lenyewe linaandika kuhusiana na hiyo hiyo timu ya taifa ya Olimpiki yatangazwa, Pistorius ahukumiwa miaka 6 jela, Yanga kuburuzwa mahakamani. Raia Tanzania, Messi apata pigo. Haya, Pistorius apigwa mvua 6. Nipashe linaandika Yanga sasa kukomaa Dar es Salaam, Pistorius jela miaka 6, Messi miezi 21. Jambo Leo, Simba Mayanja hakijaeleweka, Ufaransa Ujerumani ni amsha amsha. Zanzibar Leo, Messi ahukumiwa jela miezi 21, Yanga kuifukuzia Medeama Pemba. Uhuru, mkutano mkuu Simba wa ota mbawa, Pistorius afungwa miaka 6 jela, na hapo pichana anaonekana akimuaga dada yake Aime baada ya kusomewa hukumu ya kwenda jela miaka 6 kutokana na kumuua mpenzi wake kwa bunduki. Lionel Messi La Pulga ahukumiwa kwenda jela miezi 21, Yanga yenye mabadiliko kuivaa Medeama. Majira, Yanga inasema pointi 3 ni muhimu, sasa yajipanga kwenda Pemba kuisambaratisha Medeama. Raio nguvu ya hoja inaandika Brazil na kizazi cha dhahabu Olimpiki 2016, Omog kuwafunika Sianga Kibadeni, linauliza katika mtindo wa kuuliza. Tumalizie sasa na gazeti la Bingwa. Ronaldo aipeleka Ureno fainali, siku mbili za maajabu ya Chirwa Zambia. Aya, Omog afumua kikosi chote Simba, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Ukisikia pa ujue Ronaldo kapiga moja katengeneza moja. Na mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa ndiyo nahitimisha mimi kipindi hiki cha Asubuhi Njema.